Mkuu, napenda kutoa taarifa kwa umma juu ya tahadhari dhidi ya mvua zinazoendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali nchini na hatua za kuchukua. Ndugu wanahabari, Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania ilitoa utabiri wa msimu wa mvua za vuli kwa kipindi cha mwezi Oktoba mpaka Disemba 2017 kwa maeneo yanayopata misimu miwili ya mvua tarehe 4 Septemba 2017. Maeneo yanayopata mvua hizi ni ukanda wa Ziwa Victoria, nyanda za juu kaskazini mashariki, pwani ya kaskazini na maeneo ya kaskazini mwa mkoa wa Kigoma. Utabiri huo unaonyesha maeneo mengi ya nchi yanatarajiwa kupata mvua za wastani. Hata hivyo, baadhi ya mikoa inatarajiwa kupata mvua za chini ya wastani, mtawanyiko hafifu wa mvua na vipindi virefu vya ukavu. Pia imeelezwa kuna uwezekano wa matukio ya vipindi vya mvua kubwa hususan katika mwezi wa Disemba 2017. Mvua hizo zinaendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali nchini na tayari baadhi ya maeneo yaliyotabiriwa kupata mvua nyingi yameanza kupata madhara mbalimbali yaliyosababishwa na mafuriko, ikiwa ni pamoja na vifo, magonjwa ya milipuko, uharibifu wa mazao mashambani, uharibifu wa mazingira, mali na miundombinu. Madhara hayo yanaweza kuongezeka endapo hatua stahiki hazitachukuliwa kwa kuzingatia ushauri wa kitaalamu. Pamoja na madhara yaliyojitokeza, umma unakumbushwa kutumia mvua hizi vizuri kwa manufaa ya shughuli za uzalishaji mali. Ndugu wanahabari, kutokana na taarifa hiyo, serikali kupitia Ofisi ya Waziri Mkuu ilielekeza wizara na mamlaka za serikali za mitaa kuchukua hatua stahiki kwa kutumia mvua hizo kwa shughuli za uzalishaji mali pamoja na kuchukua hatua za tahadhari kwa madhara yanayoweza kujitokeza. Nachukua fursa hii kuzipongeza halmashauri zote kwa hatua ambazo wamekuwa wakichukua hasa kwa maeneo ambayo mvua hizo zilisababisha maafa. Serikali inatoa pole kwa wananchi wote walioathirika na mvua hizi. Tunaendelea kutoa tahadhari kwa umma na kuelekeza taasisi na wadau mbalimbali kuchukua hatua stahiki kwa lengo la kupunguza madhara yoyote yanayoweza kujitokeza na kujiandaa kukabili na kurudisha hali kwa ubora zaidi ya ile ya awali. Vile vile inaelekezwa kutumia fursa chanya za mvua hizi kwa shughuli za maendeleo kama kilimo, kuandaa mabwawa na malambo kwa ajili ya kuvuna maji, kupanda mazao yanayohitaji maji mengi kama vile mpunga, uzalishaji wa samaki, kuandaa malisho na kadhalika. Ndugu wanahabari, Ofisi ya Waziri Mkuu kupitia Idara ya Uratibu wa Maafa inawataka viongozi na wananchi wote kutumia vizuri mvua hizi kwa ajili ya shughuli za uzalishaji mali. Vile vile inaelekezwa kuhakikisha kamati za usimamizi wa maafa kuanzia ngazi ya kijiji, mtaa kutekeleza majukumu yake kwa mujibu wa sheria ya usimamizi wa maafa namba 7 ya mwaka 2015 na kanuni za usimamizi wa maafa za mwaka 2017. Hivyo kamati zinaelekezwa kuchukua hatua za kuzuia, kupunguza madhara na kujiandaa kukabili maafa endapo yatatokea. Ni vema ikumbukwe kwamba katika uhalisia na kwa mujibu wa sheria yetu, maafa hushughulikiwa kwa kuanzia ngazi ya chini kabisa, ambapo mtu binafsi akiwa ndiyo ngazi ya kwanza, ikifuatiwa na kaya, kijiji na kuendelea. Hivyo basi, kila ngazi ihakikishe inajiandaa vya kutosha na kutekeleza wajibu wake. Serikali itaendelea kutoa tahadhari za mara kwa mara kupitia vyombo vya habari kadri hali inavyojitokeza. Hivyo wananchi wote mnaombwa kufuatilia kwa makini sana na kuchukua hatua stahiki. Asanteni sana.